Dawa. Unapogundulika kwamba una tatizo, lazima ufanyiwe kwanza vipimo vingine ili uweze kuanza matibabu. Kwa hiyo tunamchukua kijana kama imepatikana ana shida, anafanyiwa counseling na kupewa mambo anayotakiwa kufanya, na tunamlinki na kituo cha afya kwa ajili ya kuweza kupata taratibu zote za kuanza matibabu. Na katika maadhimisho haya tunawasisitiza wazazi kwa wale vijana ambao wameshafanya taratibu zote na wameshaanza matibabu, basi wawasaidie vijana kuweza kufuata ufuasi mzuri wa matibabu, kwa sababu kwa takwimu tulizonazo katika mpango wa taifa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini zinaonyesha vijana hawana ufuasi mzuri wa dawa. Kwa hiyo tunataka vijana, wazazi watusaidie kuweza kuwahimiza vijana kuweza kufuata matumizi sahihi ya dawa kwa wakati ili waweze kupunguza virusi vya ukimwi mwilini au kuvifubaza. Pia hata katika takwimu zetu pia zinaonyesha kwamba vijana hao walioko katika hizo dawa wanazotumia dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi, bado virusi bado vipo vingi mwilini, yani bado havijafubaza. Basi wazazi tunawaomba waweze kuongea na vijana, wawafanyie ufuatiliaji ili waweze kupata dawa, waweze kumeza dawa zao kwa wakati na ili waweze kupunguza virusi vya ukimwi mwilini.
Okay. Katika swala la matumizi ya dawa za ukimwi, leo hii ndani ya jamii kuna matatizo. Matatizo yanatokea tu pale kwamba matumizi ya dawa hizi za ukimwi haziendi namna ambavyo zinavyotakiwa zitumike, kwa sababu unaweza kumuona mtu aliyeathirika anameza dawa baada ya kuona sasa yuko tight, anameza. Vipi madhara yake kumeza leo dawa na kesho unaacha, kesho kutwa unameza, vipi madhara yake katika swala hili zima?
Madhara yapo usipofuata utaratibu unaotakiwa katika utumiaji wa dawa zako, madhara yanapatikana kwa sababu tunategemea kwamba utakula dawa zako vizuri, tukitegemea kwamba utapunguza zile tunasemaje, samahani kwa
Ndio.
magonjwa nyemelezi. Tunategemea usipokunywa dawa zako vizuri, ni rahisi kwa mtumiaji kupata magonjwa nyemelezi kwa sababu hajanywa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo unaweza kupata
Magonjwa nyemelezi kama magonjwa gani hivi?
magonjwa nyemelezi yako mengi.
Malaria.
Unaweza malaria, hapana, sio kwamba ni magonjwa nyemelezi yatatokea, utakuwa rahisi wewe kupata malaria. Yani ukipata malaria, malaria inasababishwa na mdudu mwingine, lakini ukipata malaria inakuwa ni rahisi sana kushambuliwa kama kinga zako zimeshuka. Kwa hiyo tunategemea usipokunywa dawa zako vizuri, kinga yako ya mwili haitapanda, haitashuka. Kwa hiyo ni rahisi kupata magonjwa nyemelezi kama TB, kuharisha na mambo mengine mengi. Unaweza kuongeza.
Na vile vile tupo na dada yetu ana mengine ya kuongeza kugusia kuhusiana na swala zima la matumizi ya dawa. Karibu.
Asante, kama alivyosema mwenzangu, kweli vijana matumizi ya dawa yako chini sana. Yako chini kwa sababu kwanza hawako wawazi kusema kwao wanatumia dawa. Anaweza akaenda chuo akajificha asitumie dawa. Kama alivyosema mwenzangu, ni rahisi kupata hayo magonjwa nyemelezi. Na magonjwa nyemelezi yanakuja pale CD4 zake au kinga ya mwili inaposhuka, na wale wadudu walioko mwilini ambao tunaita viral wanakuwa wako juu. Wakiwa juu, kwa hiyo anakuwa na magonjwa nyemelezi. Na hayo magonjwa nyemelezi anaweza akaenda akapata kifua kikuu, anaweza akapata homa ya kichwa ambayo tunasema meningitis, anaweza akapata magonjwa ya fangasi na mengine mengi.
Tukirudi tena kwa Bi Patricia tukirudi tena kwa Bi Patricia Kuya katika masuala mazima ya matumizi ya dawa za ukimwi. Ni jinsi gani sasa huyu ambaye aliathirika na maradhi ya ukimwi anaweza Akasalimika na akawa assured yeye mwenyewe kwamba kwa kutumia dawa hizi za ukimwi kwamba yeye atakuwa salama katika maisha yake yote?
Katika matumizi ya dawa tunategemea kwamba kama mteja wetu au aliyeathirika anaweza kutumia dawa zake sahihi, tunategemea kwamba yani hataweza kupata magonjwa nyemelezi ambayo yanayofanya afya ikadhoofika. Kwa hiyo atakuwa na afya nzuri na anaweza anataendelea na kazi zake za kila siku kama kawaida, kama maisha ya mtu mwingine yalivyo ambaye hana tatizo.
Lakini inasemekana kwamba dawa hizo wakati mwingine ukizitumia kwa uzuri zinanenepesha. Hivi maneno haya ni ya ukweli au ni maneno ya uongo?
Siwezi kusema kwamba ni ya uongo au ya ukweli, kwa sababu hizi dawa sisi binadamu tuko tofauti. Tuko tofauti, ni mwili jinsi gani unakubali, unakabiliana na mabadiliko na vitu vinavyoingia katika mwili wako. Hizo ni dawa zinaweza zikaleta mabadiliko au zisilete mabadiliko, na kama zisilete mabadiliko bado huyu kwa sababu anafanyia ufuatiliaji na anakwenda kwenye kituo cha afya, waganga wanachukua hatua za kuweza kutatua tatizo lake au kuangalia kwa nini labda kuna shida kama hiyo. Shida za kunenepa zinaweza kuwa tofauti, sio kwa sababu ya dawa, inaweza kuwa ni sababu nyingine tofauti.
Sasa katika swala lingine tu la nyongeza, Bi Patricia, vipi kuhusiana na mtu aliyeathirika na ugonjwa wa ukimwi? Unaweza kumuona tu kwa kumwangalia na ukasema ameathirika au inakuwaje zaidi kwa kuwaelezea hawa vijana wa karne hii?
Nataka kuambia kwamba vijana, mwathirika huwezi kumtambua kwa macho. Tunatambua kwamba umeathirika baada ya kupima virusi vya ukimwi kwa kutumia vipimo vilivyopo katika vituo vyetu vya afya kutolea huduma. Na sasa hivi tuna njia mbili kama za upimaji wa VVU. Kuna njia ambayo unakwenda kwenye kituo cha afya na kupata kutolewa damu na mhudumu na kupewa majibu yako. Na pia sasa hivi tuna kipimo cha Jipime. Kwa hiyo unafika kituo cha afya unapata maelekezo jinsi gani ya kukitumia na unachukua unaenda kukitumia na kupata majibu yako. Kwa hiyo kumtambua mtu ana virusi vya ukimwi kwa macho si sahihi, ni baada ya kupima kwa kutumia vipimo vinavyostahili.
Na hivyo vipimo vya Jipime mwenyewe vinapatikana kwa gharama gani sasa hivi?
Vipimo hivi havipatikani kwa gharama yoyote, vinatolewa bila malipo na unaweza kuvipata kwenye vituo vya afya vilivyopo, na pia vinapatikana katika maeneo ya ngazi ya jamii ambayo yameainishwa.
Shukrani. Shukrani jazila. Mimi hapa. Yes.
Kwa hiki kipimo cha Jipime ni kwa mtu yoyote ambaye anaanzia miaka 18 na kuendelea. Chini ya hapo haruhusiwi kupewa Jipime.
Shukrani. Kwa ufupi ni hayo tu yaliyoelekezwa na wahudumu wetu wa afya katika kitengo hiki tulichokuwepo kwa muda huu. Ni mimi Abdallah Ahmed Abdallah Mkanalile nikiripoti toka hili eneo la tukio la siku 4 za maadhimisho ya ugonjwa wa ukimwi duniani. Shukrani jazila.